Haleluya. Nataka nikujulishe aina ya kanisa nitakalolilea, nitakalolichunga. Aina ya kanisa nitakalolilea, nitakalolichunga. Nakwambia haya kwa sababu pia ya title semayo umoja wa watu wahitaji au masikini huwa haudumu. Umoja wa watu ambao hali ni ngumu, maisha ni magumu, umoja wowote, falsafa yoyote, maamuzi yoyote walio nayo kwamba sisi tutafanya hiki, tutafanya, huwa havidumu. Umoja wa waliochoka, wahitaji wa chakula, wa mavazi, wa kujenga, wajenge nyumba zao au mahali pa kuabudia, kwa umoja, kwa umoja, wamekusudia kwa umoja. Umoja haudumu. Akija aliye nacho atawagawa. Akija mwenye pesa tu atawagawa. Kwa hiyo watu wakitaka wafike salama, wafike mwisho, wafikie lile lengo. Hivi kikosi kazi kuna malengo fulani na watu, kuna vitu fulani mnatutazamia kwamba hawa huenda hivi wataviweza. Sasa nataka nikujulishe, najua kuna mtu pia unaweza ukawa unataka baadaye uje uwe sehemu ya kikosi kazi. Nataka nikujulishe kwamba aina ya kikosi kazi, aina ya kanisa ambalo nitalilea, ni aina ya kanisa nitakalolea ni watu watakao kuwa na uwezo, kila mmoja, kila uwezo wa mmoja mmoja wa kula, kuvaa, kujenga kwa gharama zake bila kuomba msaada kokote. Ni watu watakao kuwa na uwezo. Haijalishi, sio walio na uwezo. Haijalishi sasa una uwezo gani, hata kama ni masikini, ni mtu huna chochote, lakini unavyokuja, cha kwanza kabla hujawaza huduma kubwa, kiroho kikubwa, kuimba na kumtumikia Mungu kwa kuhubiri na kuimba na kuzunguka dunia nzima au nchi nzima, uhakikishe yafuatayo: utakuwa na uwezo wa kula, sio tena kula chakula chochote kile, yani mchicha tu hujaunga chochote, nyanya chungu zipo zimekaa kaa ovyo. Ukila na chungu, ukila mchicha, ukila ugali, ukila wali, ni kapangike kawe vizuri, uwe wali safi sana, wali safi, nyanya chungu zimeungwa safi, kama ni mboga za maboga safi. Sio sikwambii lazima uwe na nguo za mamilioni ya pesa, ni chakula, nyama tu na vitu ambavyo vinaonekana pengine ndio vya no, vilivyopangika sawa sawa. Lakini pia uwe msafi sana mahali unapotoka, uhakikishe kitanda chako, sebule yako, hata kama usiwe na mikwisheni uliopewa, mikwisheni uliopewa iko hiyo, au tu ulinunua mwaka 2000 au 91 mpaka leo unayo, imetoboka toboka, inanuka, ina vumbi. Nataka ukovu ule ambao utii sana haya yanayoongea, utii sana. Kuna watu wanasema lakini atakuja nyumbani kwangu. Nitakuja tu kama ni sehemu ya kikosi kazi, nitakuja tu. Kama sijaja nitatuma mtu. Na hiyo tu inaweza nikakutosha. Tusiandamane, tusishikamane. Tii haya. Afadhali uweke viti vya plastiki, kama ni viti ni visturi, parua paka vanish, viwe safi. Aina ya kanisa nitakalolichunga, nitakalolilea, ambalo ndio naamini haliwezi kugawanywa. Kuna wakati hapa juzi wamekuja vijana fulani tu, bado hii misingi hatukuweka vizuri. Wakaja vijana tu fulani akasema tutafanya si mkutano wa milioni 75, wakapiga hesabu, si mkutano nafanya milioni 1, 2, 3, ingawa tunaipanga vizuri na neema inakuwepo, sababu pia na mikutano yetu inajaa kufunga kwingi, kwa kuwa kuna haja fulani tunayo. Kaya sisi mkutano milioni 70 na ngapi sasa? Vijana wangu kuna watoto wawili watatu kaanza, sasa tuende kwenye mkutano wa milioni 75. Nikagundua umoja wa waliochoka, umoja wa wenye njaa, umoja wa wahitaji hauwezi kudumu, unaweza kugawanywa siku na saa yoyote. Kwa sababu hiyo, kanisa nitakalolilea, cha kwanza nitataja vitu viwili tu kwa haraka haraka hapa. Cha kwanza, kanisa nitakalolilea, cha kwanza, wawe na uwezo, wawe na uwezo wa kula, kuvaa, kujenga nyumba yake, nyumba yake.
au kanisa bila kuombaomba misaada. Kama mtu atatoa atoe kwa adabu na kwa moyo wa kupenda. Lakini pia kanisa la wazima, kanisa la watu wazima, sio watu wazima wenye umri mkubwa, la wazima, watu wenye uzima. Maombi sio kwamba ninavyokuambia nitakavyosoma hapa kufanya kazi na tafsiri maombi na ibada vipungue. Maombi na ibada kila siku, maombi na ibada kila siku, kazi kila siku ambazo ndani zimetarget uwe na uwezo wa kujenga, uwe na uwezo wa kujenga nyumba yako, kuvaa, kula na kujenga kanisa bila kuomba msaada. Sikia maandiko kadha wa kadha hapa katika Isaya mahali fulani, Isaya mahali fulani, mstari wa ngapi? Mstari wa 20. Sema hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Naomba uelewe, mimi naamini usipouawa kwa injili ama ukanyakuliwa, kitendo cha kufa hakitakuwa rahisi. Wako vijana wangu wamepata ajali, nadhani mtasikia kwenye mtandao, pata ajali wametoka kwenye mkutano, gari nyanga nyanga, wao wametoka salama. Nimeunganisha na ushuhuda ambao sisi juzi tumetoka kwenye mkutano, tulipata ajali tukatoka salama. Vijana wale waliotoka kwenye mkutano wa mwezi wa 6 wa kuvikwa mwili usioweza kudhurika walipata ajali, nadhani umeshaiona kwenye mtandao, wakatoka salama. Nataka nikujulishe pia swala la ugonjwa kwenye miili yetu, kwa ibada zile tunazokaa muda mrefu kanisani, tunazoomba masaa mengi, tunaomba masaa mengi wakati wa ibada, nje ya ibada. Ibada si Jumatano, Jumapili, Jumatano baada ya kazi tunapiga kazi kweli kweli. Baada ya kazi saa 8 hadi saa 1 jioni tunakuwa kwenye ibada. Hapo kuna kuomba masaa na kuhubiriana masaa. Lakini Jumapili tunaanza saa 1 mpaka saa 1 jioni, tunaomba masaa, tunahubiriana masaa. Siku zingine saa 10 na saa 12 wanaokuwa makazini ambao kazi zao haziruhusu kuachwa saa 10 na saa 12 wanapiga kazi mpaka jioni, na saa 1 wanalala kanisani au wanakuwepo wanakuja kuomba walau masaa mawili matatu. Lakini kazi ya kwanza ya ibada hizo, kazi ya kwanza ya ibada hizo, ya kwanza kabisa ni kuhakikisha unakuwa mzima. Ndio maana na kuhakikishia na kujulisha, kuna shuhuda nyingi umesikia juu ya miili yetu na maisha yetu, nyingi sana kuhusiana na afya zetu. Tuna miaka 11 hujawahi kunywa kidonge, hujawahi kuchoma sindano. Watu wana miaka 3, 5, kanisa la watu wa zaidi ya 50, 100, miaka 3 hamjawahi kulazwa. Sio kunywa vidonge na kuchoma sindano ni dhambi, lakini sio vitamu vile, sindano sio tamu zile. Kwa hiyo kuishi maisha ambayo haviwezi vitu hivyo vikawa na mchango kwenye maisha yako ni maisha yenye raha kuliko raha. Usikie, kufika miaka 100, kufika miaka 100 sio ile ukiwa na nguvu miaka 80, kulikuwa na laana, una maisha fulani ya laana. Yako maisha ya kufikisha miaka 100, tena ukifa kwenye miaka 100 mtoto mpagani. Wewe hujaona wapagani kama mwenye nguvu miaka 80? Maandiko hayo ndio uyaone. Hujaona wapagani wakiwa na miaka 100 na ngapi? Lakini anasema ukiwaangalia wanakuwa wamechoka, wamekongoroka, mifupa inaua, ni mzigo, wanajinyea, wamekuwa mzigo kwa ndugu zao. Lakini mbingu zinataka mcha Mungu ufike miaka 100 na afya yako. Tena hata ukifa hapo ni katoto, yani kama katoto. Jue shawachekesha kanisani, kaambia mimi hata sihitaji hata kulazimisha kufanya miujiza. Miujiza watu washangae. Mi kama sijauawa kwa ajili ya Injili ama nikanyakuliwa na Yesu, mi nitakatisha miaka 300 mia ngapi, hicho tu peke yako utakuwa muujiza. Unakuja kuhiji na kushangaa kwamba tusikie kima ya mzee ambaye amekaa miaka 300 lakini bado kijana. Wewe sasa mchungaji, mbona ni kama unazeeka zeeka? Tuende mbele hapo utaona tu. Utaona tu mwili mwaka 2002 2003 ulikuwa babu kuliko hivi. Lakini sasa hivi kadi siku mpaka watu huwezi kaelewa, wasema kijana, we mtoto, we kijana. Ni kweli bado vijana na tunasikia vizuri sana kwa vijana, lakini tunatosha tu, tumesukuma tu muda fulani, tumesukuma muda fulani. Muda na bado tunarudi hatueleweki wapi tulikuwa vijana. Mwaka 2002 2003 tulikuwa babu. Tuna miili fulani ambayo tutaikatisha hii dunia. Tutaikatisha hii dunia. Kwa neema sana usikie, hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, Bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Na baraka nyingi. Kuna baraka moja ambayo sitaki kuiacha hapa. Hawatajitaabisha kwa kazi nyingi. Mstari wa 23, nasoma Isaya 65 mstari wa 23. Sasa hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, hawatazaa kwa uchungu. Kama ushasikia ushuhuda wa Koskazi amezaa bila uchungu. Kazi ya hizo ibada, kazi ya hizo ibada, kazi namba moja, hizo ibada ndefu, maombi, ibada ndefu, maombi kila siku. Kazi ya kwanza sio kukutofautisha na TAG na Assemblies na Pentecost na kukuhakikishia uzima huu, uzima huu niliokusomea hapa, uzima huu. Lakini nikusomee maandiko hapa, nikusomee maandiko, somee maandiko, somee maandiko ambayo Mtume Paulo aliagiza. Nikusomee tu katika kitabu cha Tesalonike hapa, Wathesalonike sura ya ngapi? Sura 4 mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Narudia tena, narudia tena. Tena mjitahidi kutulia, sio kufanya kwa papara, kutulia. Ibada zikusaidie kutuliza kichwa, kwa sababu ni kweli ni ibada peke yake iliyo na uwezo wa kutuliza kichwa. Vinginevyo hata soma usomavyo kichwa kitulii. Soma uwe na degree, masters, PhD, soma usomavyo kichwa hakiwezi kutulia. Ibada, ndio maana mara kadhaa nasemaga ibada zikikushindwa hakuna kitakachokuweza. Kwa anasema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Mtulie. Tesalonike 4 hiyo. Wathesalonike 4 mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 11 na wa 12. Nimekusomea hiyo. Kanisa nitakalolea ni kanisa ambalo lazima wawe na uwezo wa kutulia, kutulia na kufanya. Kwa hiyo ukimuona mtu anayeitwa kikosi kazi, mimi ni kikosi kazi, yupo tu amekaa hana kazi na hana hela. Kokote kokote akakomwona, tena hasa wanaovaa majoho, wanaovaa nguo nguo kama za kwangu, alafu mvivu, kokote akakomwona nijulishe, na mfuta kuwa sehemu ya kikosi kazi. Tena haruhusiwi kuhubiri popote. Hata ukimkuta sehemu ya kikosi kazi anahubiri popote, muulize una shilingi ngapi mfukoni. Kama ana kitu aondoke hilo eneo. Muulize ana nini mfukoni, nyumbani kaacha nini, maisha yake yakoje. Lazima chakula na mavazi vio uhakika, chakula cha kueleweka. Ukimkuta popote anayehubiri, si kikosi kazi cha Injili, sisi ni wana mageuzi, sisi, muulize una shilingi ngapi mfukoni, au nyumbani na shilingi ngapi, nyumbani umeacha kiasi gani, hali ikoje nyumbani? Mimi anategemea tu watu wa Mungu mguswe. Fukuza sana huyo, fukuza huyo, fukuza huyo, tia jela huyo. Tia jela huyo, polisi yoyote unayenisikia hapo, polisi, askari yoyote, tia jela, tia jela huyo. Sijawatuma wakahubiri wakiwa hawajafanya kazi au wakiwa wanafanya kazi kwa papara, kazi ambazo hazitoi matokeo. Waishi kwa matokeo, hata kama nyuma huko walifanya hivyo. Kibao kimegeuka. Hii sasa tulikuwa naiongea kwa juujuu, sasa imekazwa. Ndivyo ilivyo. Heri tuwe wawili, tuwe watatu tu ambao akili zetu zinaweza zikaelewa haraka, tukajua falsafa hii tunakwenda wapi. Afuge chochote, alime popote, awe na ufundi wowote, afanye biashara yoyote, aajiriwe popote, kikubwa mfuko uwepo wa kutosha. Huyu hawezi kuondolewa kirahisi na milioni 75 ya mkutano mahali. Hawezi kuondolewa kirahisi huyu. Kuna watu walikuja bwana, narudia tena Iruga. Nilijionea huruma sana kuwapata watu, tuko kwenye mkutano mkubwa tu, kongamano, wakamwambia sisi tunaenda kufanya mkutano wa milioni 75. Watoto wangu wengi akili zilihama. Zilihama, wakaanza tu yani kabisa, nikaona wako nisema vibaya, wako waulizia wale vijana, je, kanisa lenu ikoje? Mchungaji wenu anapokea simu mwenyewe, wa kwetu apokee mwenyewe. Nipokee mwenyewe, nitapokea ngapi? Nipokee mwenyewe, nitapokea ngapi? Haya mengine nitayafanya saa ngapi? Kuomba nitaomba saa ngapi? Dunia nzima, DVD, vitabu nilivyoandika wenyewe tu nao hapo wapokee, ziko juu ya uwezo wao. Mimi nitapokea ngapi? Nitaomba mimi, nitakuwa na hivi vitu. Wewe mchungaji, wewe natamani, nataka na sisi tujue kuhubiri.
Kasema milioni 75 tu inaongea milioni 75 sawa, nendeni, kwa sababu sasa tunaunda umoja na watu ambao hatujabadilisha maisha yao wawe na uwezo wa kujitosheleza. Akija mwenye pesa atawagawa tu. Atawagawa tu. Unataka huduma kubwa, huduma. Wakaambie sisi tuna huduma kubwa, tuna watu wengi sisi. Njoni kwenye huduma yetu. Sema yeye kweli huko huko. Usipobadilisha maisha ya mtu kabisa, ukamsimamia akabadilika na akawa na uwezo wa kujimudu, anachukuliwa na yoyote wakati wowote. Na wala hiyo mimi silalamiki. Hata watoto wangu ambao walisema hapana, sisi tunataka kwenda kule, si watuhumu, sijawachukia. Sijawachukia, ingawa tu wale vijana nikawaambia mfupa alioshindwa fisi paka hauwezi. Mfupa alioshindwa fisi mnayopata kwa hila, itabidi muishi nao kwa hila. Mtoto wa simba halelewi na mbwa. Hiyo ndo nawaambia watoto wangu kwamba sijawahi kuona mtu akatoka mikononi mwangu akaenda kwenye dini nyingine akapiga hatua mbili mbele. Na hizi dini ambazo nakuta tu kula sana vitambi sana, kula sana vitambi sana. Tutaonaga huku mbele. Kweli kuhubiri ukiwa umeshiba ni kama kuhubiri kule kwa mivurugu. Kuna kubali sana, lakini hakuna mwendo mrefu. Kuna mwendo mrefu. Kwa hiyo niliwatahadharisha tu vijana, nasema kweli mtoto wa simba atalelewa na mbwa. Kweli mfupa ashindwe fisi paka uweze. Hizi ibada na namna hii tuliyoyatoa maisha yetu, sadaka, mali zetu, kuhakikisha watu hao wanasimama, unawapa vitu vya mwili, vitu vya rohoni, unawalisha chakula, wengine unawanunulia mavazi, uhakikishe umewasimamisha kwa Mungu. Wewe tu kwa kuwahubiria huduma wakakue. Huduma zenyewe hazina masharti. Huduma hata uwe mwizi, uwe muongo, uwe malaya, uwe chapa tu, si ni mivurugu tu. Bwana anasema utabarikiwa, hautakuwa hapo hapo. Huduma haina masharti, lakini sisi nahubiri wokovu. Lazima maisha yako, mwenendo wako unyoke mbele za Bwana, alafu uishi kwa gharama zako. Kwa hiyo nikusomee maandiko mengine. Niko kwenye topic hii, najaribu tu kuwakumbusha kidogo vijana kwamba safari ni ndefu, safari ni ndefu, safari ni ndefu. Wajifunze sana kujua mfupa unaotafunwa na fisi. Wajifunze sana, wajifunze watoto, wajifunze vijana, wajifunze. Nisome aina ya watu ambao nitakaowalea, wafuate haya maandiko tena. Wathesalonike wa pili, Paulo anarudia. Inawezekana hawa jamaa walikuwa wavivu sana. Anarudia mstari wa 6, ndugu twawaagiza, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6, ndugu twawaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu kila ndugu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi usiku na mchana, tunaomba usiku na mchana. Niliwahi kusoma kwenye vipindi kadhaa, tunaomba usiku na mchana, ibada usiku na mchana, na tunafanya kazi usiku na mchana. Usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Ndio maana ukija kikosi kazi unaweza kukuta usiku na mchana kuna watu wanaomba, kuna watu wanapiga kazi, kuna watu wako kazini, kuna watu wako kwenye maombi. Hiyo ndio naikubali hiyo. Kama mchana huko ulikuwa kwenye maombi, usiku piga kazi, usiku ulikuwa kwenye, au mchana umepiga kazi kidogo, umeomba na kufanya ibada, usiku kazi kidogo, umeomba na kufanya ya usiku na mchana piga kazi. Ndio akina Paulo wanasema tufuate kielelezo. Na mimi huyu ndo role model wangu, ndo mtu ambaye namtazama sana katika huduma na utumishi ambao waliishi nao. Si kwamba hatuna amri, nakwambia, si kwamba tuna uwezo wa kuhubiri sadaka na tukalishwa mitume sisi, si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kwa kielelezo kwenu, mtufuate na wewe tukua kielelezo, na ukiwa mko na kikosi uwe kielelezo. 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi asile chakula. Sio tu avae joo na kushika spika na kukimbilia kwenye mikutano. Kwa mimi na wito na wahurumia watu wanaangamia, wakati umeangamia mwenyewe na njaa. Piga kazi ule ushibe, uvae nguo safi kabisa inaonekana vizuri, nenda kahubiri Injili kwa karama zako. Watu wakijitoa kwa mioyo ya kupenda wasapoti. Hakuna dhambi yoyote kuchukua sadaka za watu wanaotoa kwa mioyo ya kupenda, sio kwa wanaotoa kwa mioyo ya kuwahurumia au kukuhurumia au unawatishia rada. Mimi msipotoa mnalaaniwa, kukuza mtalaaniwa lini? Sasa ndio wamebarikiwa, mbona wamefilisika kwa kukamuliwa na watu. Watu wako moyo wa kupenda, wewe una uwezo.
Mstari wa 11, maana tunasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Kitu hapa anafanya kazi, amekula tu chakula naondoka. Fika hapa tu anafanya kazi, hakuna atachopata. Yeye ni kusaidia saidia watu tu. Kuna dhambi kusaidia, lakini uwe na kazi zako special na kusaidia watu wengine. 12, basi tuwaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu, kwa utulivu, sio kwa papara, kwa utulivu, na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, tunapoongea kuhusu afanye kazi kwa kutulia na ale chakula chako mwenyewe, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye, apate kutahayari, apate kuaibika. Usizungumze naye huyo. Ukimwona ni kikosi kazi kokote, usizungumze naye huyo. Tapeli huyo. Usizungumze naye huyo. Tapeli huyo, mwizi huyo. Usizungumze naye. Hata akisema mbona unajitenga na mimi, mwambie mchungaji alivyoagiza, wewe tapeli, mwizi, kapige kazi uwe na uwezo wako binafsi. Aina ya kanisa ambalo nitalilea lifuate haya. B2, awe ni mtu aliye na wanafunzi ndani, anataka kujifunza, kujifunza tu, kusimamiwa, kukaripiwa, kuchungwa mpaka mbingu zenyewe. Mbingu, kwa sababu mbingu zitakufunuaje? Yako mambo mengi unajikuta kabla hujaongea watu wanakuzunguka, wanataka wajifunze kwako kabla hujaongea. Hiyo my dear, hatuna mpango wa kuminya kusudi la Mungu ambalo atakuwa anataka kufanya kupitia maisha yako. Lakini ya kuwalazimisha watu kuwahubiria wakati watu wameshapigwa sadaka, watu wameshaumizwa, kuwalazimisha, no, no. Endelea kubadilika wewe, endelea kufanikiwa wewe, watu watayafuata mafanikio yako. Ili uendelee kufanikiwa lazima ukae chini kwa siku nyingi, ufundishwe, uabudu, ukaripiwe, uonywe. Ndio maana mimi siamini watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mitume kujiunga na mimi, kwa sababu ukija, najua wengi wenu mlianza kwa sababu ya uvivu wa kazi, mlianza kwa sababu ya kutotaka kuchungwa na kusimamiwa. Kwa mkija mnaanza kunisumbua tu, kunisumbua. Katiba, katiba, mi katiba hii hapa. Ikikushindwa hii mikatiba yenu haina kazi yoyote. Sasa hivi yote kuna mwongozo tu fulani na utaratibu fulani ambao takiwa uwekwe, sio mikatiba ambayo sasa mnayo mpaka mnanyang'anya na majengo. Akiondoka tu mtu ananyang'anya. Mimi wameondoka vijana zaidi ya watatu, wanne, watano, 10. Hakuna niliyewahi kunyang'anya jengo na kumnyang'anya chochote, vinginevyo kama amerudisha mwenyewe. Hakuna. Na mara nyingi wanarudisha vitu ambavyo ni wazima, wengine hata hivyo wazima walinyang'anya, lakini kuna mikatiba, mikatiba, mikatiba imehalalisha mwe matapeli na dikteta. Mikatiba hii, ukija mchungaji, askofu, mtume, vua uchungaji, vua uaskofu, vua utume wako, njoo kama mwanafunzi, tukuone ukiishi maisha yenye ushuhuda kwenye jamii kwa kazi unazozifanya, kazi na mafanikio yako mwenyewe. Hiyo lazima usimamiwe, my dear. Lazima uvue kola na suti. Ndio maana sisi tunavaa nguo ambayo rahisi kufua, rahisi kuvaa, ili ikiwezekana tusiwe na gharama kubwa ya kuishi. Hilo ndio kanisa ambalo nitalea. Hii ni kuelekea Chato tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 9 Arusha, nitakutajia tarehe yake. Lakini kongamano la mwezi wa 12 hapa Kikosi Kazi, ibada zetu zote nitakutajia tarehe zake, ama ibada zetu siku yoyote, Jumatano, Jumapili, Jumamosi kuanzia saa 10 hadi saa 4 usiku, na kwa namna yoyote utakayokuwa hapa kwetu ukikosa ibada ya moja kwa moja yenye mafundisho na maombi mengi, pana maombi, lakini kanisa liko wazi masaa 24, na utakuta watu wako nje ya kanisa au ndani ya kanisa wakiomba, kutafakari au kupiga kazi. Mengineyo, piga simu, andika ujumbe, watakujibu watu wa Mungu kwa fafanuzi zaidi. Nikutakie neema nyingi, baraka nyingi na ushindi mwingi wa Mungu juu ya maisha yako. Amen.